Tutasalia katika eneo hilo hilo la migodi ama machimbo ya wachimbaji wadogo wadogo, ambako pia baadhi ya vijana wadogo ama watoto chini ya umri wa miaka 18 inawezekana wakawa wanafanya majukumu hayo kama ambayo wanafanya watu wazima. Na si hivyo tu migodini, lakini tumeona baadhi ya maeneo pia, ukipita katika vituo vya daladala, ukipita katika maeneo ya masoko, ukipita maeneo tofauti tofauti ambako watu wanatafuta fedha, utawaona vijana wadogo ambao kimsingi walipaswa kuwa shule, wako katika maeneo hayo wanatekeleza majukumu yao. Wanachojiuliza wakati mwingine ni kwamba je, watoto hawa wao swala la shule ama wazazi wao wanawazia nini hawa kuhusiana na swala la shule? Hatuna majibu yoyote kuhusiana na hilo, kwa sababu inawezekana wanatoka katika mazingira ambayo yanawalazimisha wao kwenda kufanya majukumu hayo. Lakini hata hivyo, tunataka tuangalie madhara, baadhi tu ya madhara yanayotokana na watoto hawa wadogo kufanya kazi katika maeneo ya migodi. Yapo madhara mengine ambayo yanatokana na watoto hao kufanya kazi katika maeneo mengine, lakini leo tutajikita kuangazia madhara ambayo yanaweza yakatokana na vijana wetu hao wadogo kufanya kazi katika maeneo yale ya migodi. Leo pia tutaamka na mhandisi wa mazingira ndugu yetu Consolata Lihepa, atatuainishia baadhi ya madhara ambayo yanaweza yakawapata watoto wetu hawa kwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kule migodini.
Kwa uzoefu wangu ninavyofahamu mimi, watoto wanakuwa exposed, wanakuwa katika hatari zaidi ya kupata magonjwa kuliko watu wazima. Na ukiangalia kwenye haki za binadamu, mtoto hatakiwi kufanyishwa kazi ambayo imemzidi. Kazi ya mgodini sio ya mtoto, kazi ya mgodini ni ya mtu mzima, lakini huwa wanatumia kwa sababu wana miili midogo, wanaweza wakapenya wakaingia ndani na kutoka mambo mengine. Sasa hawa watu wanaofanya kazi kule, hata haki zao huwa hawapewi. Yaani anaweza akaenda akafanya kazi kutwa nzima akaambulia shilingi 2,000, alafu aliyempeleka akaambulia 30,000. Ni mfano tu, kwa sababu ni watoto na hawawezi kujitetea. Ukiangalia sheria za haki za binadamu au sheria za kazi zinazokuwa kwa International Labour Organization ILO, wameainisha kwamba kwa umri gani mtu anaruhusiwa kufanya kazi eneo fulani, na mtoto kwa sheria yetu ni kutoka mwaka 0 mpaka miaka 18. Lakini ukienda mgodini utakutana na watu wa miaka 16, 17, 15. Lile sio eneo lao la kufanyia kazi. Matokeo yake ndio unakuta kama ni wasichana wanakuwa wanabakwa kwa sababu hawawezi kujitetea. Wavulana wanafanyiwa vitendo vingine ambavyo yani hata havizungumziki, hawapewi haki zao, hawapewi vyakula, hawana mahali pazuri pa kulala. Tena wao ndo wanapelekwa sehemu hatarishi zaidi. Hao ndo wana miili midogo, kwa hiyo wanaingia kwenye zile shaft ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo ni vizuri pia kuliangazia swala hili la kutumikishwa watu.
Unadhani jamii, hasa baba na mama ambao wanafanya kazi mgodini, inawezekana wanaangalia mtoto wao anaacha shule, pengine anakwenda kufanya shughuli kule mgodini, jamii ambayo mtoto yule anatoka wanamwangalia mtoto yule anakwenda kufanya kazi kule, unadhani tunapaswa tufanye nini kama taifa katika swala hili?
Haya masuala ya madini, uchenjuaji na nini ni masuala ya kwenda nayo taratibu. Nadhani serikali iko na utaratibu wake ambao inahakikisha kwamba hawa watoto ama hawa vijana wanalindwa kwa namna moja ama nyingine, wasiingie kwenye ajira za watoto. Lakini pia jamii ama wanawake ama watoto ambao wanalazimishwa kwenda kufanya hizi kazi wangepatiwa mdomo wa kusemea. Kuna mashirika ambayo yako kule wanafanya hizo kazi, wanaweza kwenda kuripoti polisi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao hata wale ama wanaweza kwenda kuripoti endapo watafanyiwa kitendo cha kikatili ama watalazimishwa, lakini bado wanahitaji kuelimishwa kwamba ehe, ikitokea hivi kaseme pale, huyu ndio mtu sahihi wa kwenda kumwambia matatizo yako. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni elimu. Kwa lazima watu waelimishwe, wawekwe sawa, waambiwe hiki ni sahihi, hiki sio sahihi na mambo mengine. After that sasa ndio ikitokea mtu amekiuka, amekengeuka, sasa ndipo sheria ichukue mkondo wake. Lakini sasa hivi ukisema utoke, hujawaelimisha wale wachimbaji, alafu enda ukawa raundi kule mgodini, utazua taharuki.
Consolata Lihepa, mhandisi wa mazingira. Bila shaka tumeona baadhi ya madhara ambayo watoto wetu hawa wanaweza wakayapata, na kimsingi umri wao bado ni mdogo na hawawezi kujilinda na athari ambazo zinaweza zikatokea katika eneo hilo la migodi. Hawana vifaa kinga, lakini pia hawawezi kuepuka kuonewa ama kudhulumiwa. Lakini kingine, hawawezi kudai malipo yao sawasawa, lakini pia wanaweza kutumbukia katika masuala ya ngono ama matumizi ya vilevi kwa kufuata mkumbo tu wa watu wengine, watu wazima ambao wanafanya hivyo katika maeneo hayo. Na mbaya zaidi, inawezekana wasipate kabisa nia ya kuendelea na shule baada ya kuonja utamu wa fedha zile ambazo wanazipata katika eneo hilo la migodi. Mimi na wewe tuna kitu cha kufanya kuhusiana na swala hili. Tuzidi kuwaelimisha, tuzidi kuwaona, tuzidi kuwaona ili mwisho wa siku vijana wetu waendelee na masomo, wafanye vizuri na mwisho wa siku tupate wataalam kutoka katika maeneo hayo. Hii ni Good Morning Africa kutoka Radio Free Africa.